Haya, wacha nimpigie Mary. Mary anasema wamenuniana na mume wake. Hii ni kesi ya magistrate court, lakini tumesema we'll handle it as Supreme Court.
We'll handle it. That's supreme.
Hivyo wacha tuishughulikie kesi ya magistrate inaletwa Supreme Court.
Hey.
Eh?
From the lower courts.
Hii ni ya lower courts bana. Eh? Lakini wacha tuishughulikie tuone vile mambo itakuwa pale. Halo Mary, habari gani?
Yes. Yes. Niko salama Gidi.
Tuko hapa Radio Jambo, mimi na mwenzangu Ghost Mulee.
Yes.
Hii kesi yako si hii kesi ni ya nini? Ni ya chief hii jamani. Umetuletea hapa Supreme Court ati amuongeleshani kwa nyumba?
Gidi si ya chief, ni yenu.
Hii ni yetu, hii ni kubwa, ni kesi kubwa.
Mpaka ina kuku.
Kabisa.
Mpaka kuku wanapiga kelele hapo nyuma. Kuku wanapiga kelele, kesi imefika.
Anatoka.
Oh, ulikuwa unatoka eh? Hebu songa songa mbali kidogo mahali hakuna kelele.
Nasonga.
Nao kuku wanakupenda. Yaani umetoka tu hivi na wameanza kupiga kelele.
Sawa, anaenda.
Oh, ni mmoja tu. Huyu ako na kierere. Kuku mmoja apiga kelele hivyo.
Na huo ni jogoo unajua.
Jogoo wika hivyo.
Eh.
Okay.
Mary sio ni jogoo.
Alikuwa na Gidi,
Sema Mary.
nimekuwa na shida kidogo. Mume wangu yaani tunakaa kama jana tulitoka tu mahali. Tukirudi ananyamaza tu.
Amenuna.
Amenuna, akuli. Sasa tuko tu wawili. Unaona ile time mko wawili, mtu hataki kukula, unakula peke yako. Unamwamsha hata unamwambia dadi niambie good night, akwambii.
Ai. That's unfair.
Sasa leo tumeamka morning, nikasema morning daddy, haongei.
Ai.
Anaamka anaenda. Sasa nikisema niambie wazazi wake, sasa unajua yeye ni mama's boy.
Oh, ni ka last born.
Mama's boy, mtoto wa mama.
Oh, anapendwa sana na mamake.
Sasa hata ukiambia mama yake hakuna kitu atafanya.
Mama anachukua kama wewe ndio mbaya.
Yaani unajua sasa ni mtoto wa mama anapendwa, unasikia wavulana wanapendwa na mama.
Boy.
Sasa bibi hata ukisema nini utasema tu na uende, but hakuna kitu atakuchukulia. Sasa nimesema afadhali niwaambie at least asikie nimepeleka kwa Radio Jambo ndajua nampenda. Mara mingi sasa kama yeye ni mwalimu, lakini unasikia anatoka morning akikunywa breakfast, lunch atakula, atarudi saa 3. Unauliza sasa dadi, saa 3 umetoka wapi? Ni mbaya, huwezi uliza. Sasa nimeshindwa.
Na umeandika hapa kwamba ametoka ameenda kwao saa hii asubuhi.
Si mbali, ni karibu tu, ameamka tu na kwenda kukaa kwao. Yaani ni karibu, ati anafadhalisha aende akae kwao kuliko akae na mimi.
Na mamake.
Ameenda kwao kunywa chai. Kwangu akuli.
Ai. Na mmeoana kwa muda gani?
1 year, sasa ni 1 year.
Na umejaribu kumuuliza shida iko wapi pia kuelezi?
Haezi ongea Gidi.
Na hii kununa imekuwa ni kila mara ama ilianza tu vile mlitoka mahali jana?
Unajua hatukuwa tunakaa kwa boma. Tulikuwa tunakaa place alikuwa anafunza. Sasa time tumekuja tu nyumbani, corona imeleta shida.
Ama ni mambo ya corona kwa sababu sasa hivi hawako shule.
Si hata wako shule, si kama tuseme kama ulipwi ndio maybe stress. Lakini si yeye analipwa Gidi.
Walimu wanaendelea kulipwa.
Sasa mimi sijui sasa.
Haya, kwa hivyo ungependa tumpigie simu ili muweze kuongea, muone kama mtaweza kupatana eh?
Ya, nilikuwa nataka tumpigie tuone shida ni nini, na kama nimemkosea nisamee, juu hakuna haja tununiane kwa nyumba kila mara. Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo tunamtafuta eh?
Okay.
Haya. Mama's boy. Anaenda kunywa chai kwa mam.
Yani can you imagine?
Hey, boy.
Na uko na wife.
Na uko na wife jamani.
Ai.
Anyway, wacha tumpigie tusikie anasemaje, labda kuna mambo tofauti, tuone vile tunawasaidia. Tunaendelea mbele ambapo ningependa kumpigia huyu ndugu ili waweze kupatana na
Please enter your complete PIN number.
waweze kupatana na Mary.
Ninyunyuzie maji, e Bwana, usiache ninyauke.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Nioshe na unitakase kulingana na mapenzi yako. Mimi ni mwenye dhambi Bwana, nitakase unifanye mweupe kabisa. Kupitia neema yako na huruma zako, nifanye chombo kipya. Ninyunyuzie maji Bwana, ili niweze kukubalika mbele ya macho yako, na unirehemu kutokana na maovu.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then press the pound.
Sasa huyu ndugu hata sisi anataka kutununia jamani.
Please enter your complete PIN number.
Acha nijaribu kumpata tena. Tunajaribu kumpata mme wa Mary ambaye anajulikana kama Boni na miaka 30 ili tuweze kusikia upande wake anasemaje.
Ninyunyuzie maji, e Bwana, usiache ninyauke.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Nioshe na unitakase kulingana na mapenzi yako. Mimi ni mwenye dhambi Bwana, nitakase unifanye mweupe kabisa. Kupitia neema yako na huruma zako, nifanye chombo kipya. Ninyunyuzie maji Bwana, ili niweze kukubalika mbele ya macho yako, na unirehemu kutokana na maovu.
The number is not answering.
We
Please enter the number you wish to call and then press the pound.
jamaa shiki simu. Mary. Halo Mary, unatupata?
Nakupata.
Huu bwanako hataki kushika simu yetu jamani. Sasa sijui nini inaendelea.
Hebu mpigie mara ya mwisho. Nimetuma mtoto amwambie ati kuna mwalimu anampigia simu.
Sasa akipata simu mwalimu sitakuwa ni kesi jamani.
Ataelewa, tumpigie sahi sahi.
Nimpigie.
Yeah.
Do.
Mary anatupanga.
I say.
Wacha tujaribu kumpigia tena huyo ndugu.
Please enter your complete PIN number.
Jaribu mara ya tatu tuone kama tutampata mwalimu ili waweze kuongea na mke wake, na mke wake inaonekana anataka sana waongee.
No.
Ninyunyuzie maji, e Bwana, usiache ninyauke. Nioshe na unitakase kulingana na mapenzi yako.
Hello?
Hello, Boni.
Yeah.
Habari asubuhi.
Ah, Mr. Gidi.
Umejuaje ni Gidi?
Nimeona tu sauti.
Umesikia sauti ukajua tu ni Gidi.
Eh.
Ni Gidi na Ghost asubuhi, tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Na Boni, kwanza asante sana kwa kushika simu yetu. Tulikuwa tunaogopa utashika simu yetu.
Ah, unajua niko shamba bwana lima.
Ulikuwa shambani eh?
Eh.
Sasa iko hivi Boni, eh?
Yeah.
Tumetumiwa SMS na mke wako.
Yeah.
Analalamika kwamba hamjaongea kutoka jana na hata asubuhi umetoka hamjaongea na pia kula ukuli.
Mm.
Sasa nashangaa kwani nini linaendelea?
Ah, jana hakuna shida Gidi. Sasa yeye anasema shida ni nini?
Hata hajatueleza mpaka hata chai hujakuja.
Hata chai hujakunywa.
Mimi mpaka nikajijazia ama ni fan wa Man U. Unajua jana
Hapana.
mimi nilikuwa nishajijazia hivyo, huyu ni shabiki wa Man U na jana wametwangwa.
Unajua saa hii wakati ya chai haijafika bwana.
Wakati wa chai haijafika, kwani ni saa ngapi? Ni saa hii ni saa 3 inaelekea.
Sasa karibu saa 3 naelekea bana.
Hajapika chai? Eh.
Okay, yuko hapo kwa line. Mary.
Yes.
Hebu ongea na bwanako, naona ana nini ng'ombe hapo. Analima. Okay, ongea na bwanako.
Daddy.
Ya.
Sasa
Poa.
wewe sahii unaongelesha kina Gidi vizuri na mimi uniongeleshe.
Sasa wewe na mimi nani amejiamia mwingine?
Mbona jana hujaniongelesha the whole day, alafu usiku ni hata huwezi niambia good night. Sahii unaamkia asubuhi unaenda, alafu sahii ndio unaongea vizuri.
Ai, si wewe ndio umenijamia tu kuanzia jana. Sasa mimi sikutaka ugomvi, nikaanza nikajaribu kutoka kidogo.
Dadi, nilijamu aje? Ama wewe unaona hiyo story ya jioni hiyo, kwani unaweza fanyia hivyo mtu ya?
Kwa nini?
Hebu ongea tu vizuri juu mimi sitaki maneno mengi. Wewe umekuwa una jamu. Hakuna vile bibi na bwana ni nani ndiye anafaa kujamu kwa nyumba? Wewe kichwa ukijamu kwa nyumba unataka mimi nifanye aje?
Gidi.
Sema Boni.
Wacha henga kila Radio Jambo. Chareka shine Miriam.
Ati?
Ah, kuna kijana hapa anaongea. Iko hivi Gidi. Mimi nataka huyu nani Miriam ako na shida moja. Na nimejaribu kumukalia chini nimuongeleshe na hajakuwa akisikiza sana.
Aya, tuambie hiyo ni shida gani?
In fact ni
Tuambie ni
vizuri ameleta so that uone venye utatusaidia.
Aya, bwana Boni hatuna time, mwambie ni shida gani hiyo ili aone vile anaweza rekebisha. Mwambie ni shida gani?
Shida ya kwanza, Miriam tumeona kwa around 1.5 years. But hajai kubali ya kwamba ameoleka. Tunaona?
Hajakubali ameoleka namna gani na mnaishi pamoja?
Tunaishi pamoja, lakini vitu tu za nyumba pengine bwana unaambia bibi fanya hivi kidogo. Ile tu ugomvi tu, sijui ni supremacy war inataka kuwa yeye anataka akue juu kidogo. Tunaona?
Anataka yeye ndiye akuwe dume.
Yeye ndiye anataka na akuwe ndume kidogo.
Jogoo. Anataka kuwe jogoo, eh.
Maybe kama kuna kitu inatakana ifanyike, yeye ndiye anatuma mume. Unaona?
Oh, anakutuma.
For example jana, wacha nikupatie tu example mzuri kama jana, incident ya jana, si ndio?
Example.
Mimi nimekuwa away for around 3 days. Alafu kurudi boma, yeye pia akatoka, hata hatukuonana, nilikuwa kwa njia nakuja, naye akaenda kwa sijui kulikuwa na shughuli huko. Sasa jana ndio tukakutana na tulikuwa na kasherehe mahali tulikuwa naenda huko. Sasa imagine kutoka huko jioni kufika hivi mvua ilikuwa inaingia ingia. Sasa before tufike kwa nyumba, alafu kulikuwa na jiko nje, sijui kuna mtoto alitumia na akaacha nje na kiti. Unaona? Sasa mimi naambia yeye, mama, angalia jiko karibu inanyeshewa, weka kwa nyumba. Najua ananijibu nini? Mtu mwenye amekuwa akitumia jiko acha yeye mwenyewe akuja atoe. Aliacha.
Mwenye alikuwa anatumia kuja bebe. Anasema hivyo.
Akuja bebe. Mimi nikamuongelesha kidogo. Akajaribu tu kabisa kabisa. Unaona? Ikanyeshewa. Hata tukaingia kwa nyumba. Sasa tunajua mvua ilikuwa inanyesha. Sasa acha nikwambie tu ukweli sasa. Mimi tukaingia at least tujifunike blanket kidogo. Unaona? Unajua ananijibu nini? Unanikuza kuza kwani penye umekuwa huko hukukuza huyo wasichana huko. Maana sasa mimi nitafanyaje? Sasa mimi bwana bado.
Au kukuza.
Sasa msichana gani mimi nilienda huko nini kukuza kuza?
Ulijaribu kumguzaguza kidogo.
Bwana, alafu ananiambia, we bwana, kwani uko penye umekuwa kote huko Busia hakuna msichana, hakuna msichana ulikuza?
Huko mali huko au kuguza watu anakuambia hivyo.
Sasa kitu kama mimi ningefanyaje? Mimi nikaamua kujiondokea juu ningekaa hapo maybe kungeona shida mingi mingi.
Okay. Haya, nimeshaelewa kile ambacho kinaendelea hapa. Wacha niongee na Mary.
Yes.
Umesikia vile bwanako amejieleza?
Nimesikia jibu.
Hayo ndio mambo ambayo inamsumbua, ndio inafanya labda akanyamaza. Kwanza anasema wewe unataka kupimana na yeye. Yaani supremacy muscle. Inaitwa supremacy battle war.
Supreme wars.
Yaani unapimana na wewe, unataka kuwa juu yake na yeye ndio mwanamume pale. Na hiyo mambo ya kujibizana, unamjibu vibaya, hiyo mambo ya jiko, Na pia anakuguza na mwambia ati huko mali ulikuwa ukuguza watu na kitu kama hiyo. Unaona, hayo ndio mambo ambayo yanaleta shida kwa hii uhusiano yenu. Umeelewa sasa Mary?
Gidi, kukuza mtu mwenye huwezi sema kama hujui mtu mwenye hajaguza. Juu mko hapa ati sijui principal amenipigia simu niende shule. Sasa saa hii shule wanaenda nini Gidi?
Kwa hivyo unamshuku, unashuku mume wako.
Pia tunamshuku ako na msichana huko
Msichana wapi?
penye tulikuwa
Wapi huko?
huko side za Malaba huko. Sasa ni kama huwa anaenda kumuona. Sasa akienda hivyo ndo mimi naonanga hasira, anakuja tena anaanza kunishikashika na amemshika.
Anakuja na hasira.
Sasa ndio akikuja mi huwa na feel vibaya. Juu huwa namwambia tuende na wewe ufanye shughuli alafu turudi, at least hata mimi nitembee. Ati hapana, wewe kaa tu siku nyingine. Sasa unaona hata pia mimi naweza ona wivu.
Oh, okay. We Boni, kuna kamndito umeweka mahali, si ndio huko Malaba?
Yes. Unaona Gidi, sisi mimi ni mwalimu high school. Tulikuwa tunakaa huko na huyu msichana. Si ndio?
Na ufupishe story mwalimu tafadhali.
Alafu kwa ufupi. Shida ya Miriam moja hata yenye nilikuwa namwambia.
Kwa ufupi.
Hizi nini vitu za kusikia tu kwa watu maybe kuna nini kuna nini, anaichukulia kuwa serious. Mimi namwambia wewe hakikisha kama kuna ukweli ndani yake ama hapana. Sasa nimeweka wapi huko Malaba na hiyo nyumba ni yake. Kuna principal juzi amenipigia simu, kuna form za TSC tulikuwa tunaenda tu kusign.
Kujaza.
Nikaenda hiyo Thursday na sikumpata kwa shule. Akaniambia ngoja mpaka Friday. Ndiye amekuja akanisainia hiyo form, hata hiyo form moja iko hapo kwa nyumba, akitaka confirm kama principal akusign. Unaona? Kitu ya pili, shida ya Miriam hata hajajieleza. Shida ya Miriam mingi inakuja wakati ya pesa. Na pesa inakuja hivi. Mwisho wa mwezi ikiisha. Maybe tumeagree kwamba mama, kesho nitakupatia 2000 ama 3000 uende soko ufanye ka shopping, si ndio?
Shopping.
Anakuambia 6 morning 6. Nipe pesa. Ukisema tungoja mpaka saa 4. Shida, shida, shida.
By saa 12 already anataka pesa.
By 6.
Hey. Mary.
By 6.
Anajua mshahara imeingia.
Anajua imekuja na si ati wewe hujamwambia imekuja, nimekwambia imekuja, but mama maybe kuna vitu unajua hizi za bango bango na kidogo kidogo ite nini delays.
Kuna delay kidogo, kidogo.
But kama ama umemwambia nitakupatia 5000. Kwa hiyo 5000 miss hata na 100 bob. Ndio utajua kwamba hiyo pesa itachukuliwa.
Mary, mbona uongei? Mbona umenyamaza Mary?
Gidi, nimengoja aongee.
Hiyo tu shida. Kama juzi ilikuwa nimpatie 5000. Ndio? Na pesa ilikuwa nayo kwa M-Pesa ilikuwa 2K, ingine ilikuwa kwa bank. Ndio? Sasa akaniamkia 7. Akaniambia ulisema utanipatia pesa. Nikamwambia mama, sasa pesa yenye niko nayo haitoshi. Niko na 2K, 3K haiko karibu. Ndio hiyo kujam. Sasa mimi kitu nikafanya, nikaona huyu ni akili kidogo tu. Nikachukua nikakopa 3K mahali. Ndio? Hiyo 3K ilienda ikatumika na hata hakuna kitu kwa nyumba ilitumika. Surely.
Na
3000 Gidi. 3K unaweza nunua sukari kilo moja na mchele kilo moja na sabuni mti moja. Na ishe.
Okay, Mary.
Yes.
Ongea sasa. Unasemaje kuhusu hayo madai yote ambayo inatolewa?
Gidi, sasa muulize kama hata unaona saa zingine Gidi unakaa kwa nyumba mpaka unatamani kuvaa nguo fulani, hauna pesa.
Kwa hivyo hii pesa ulitumia vipi?
Unamuomba kabisa nisaidie.
Ulinunua na nguo?
Mimi nilinunua, kuna vitu nilinunua na nikasema acha ninunue nguo at least nisikuwe navaa nguo zenye nilitoka nazo tu nyumbani, zimezeeka.
Na kuna mahitaji ya, najua wanawake huwa na mahitaji mengi. Unataka kununua hii, hii, hii.
Mingi Gidi, juu kwa nyumba inafaa ununue sahani, muulize matamo 5,000 inafaa uvae nini? Lakini sasa hataki.
Ama bwanako anataka uje na nini? Na risiti ya kumuonesha nilinunua hii na hii na hii.
Huwa na
Gidi si hivyo. Unaona nini? Kama hii mwezi wa 8 alisema nipatie how much inaweza tosha shopping for the whole month.
Okay, iko hivi Mary na nani na Boni. Hii kesi yenu ni rahisi sana. Mnafaa kukaa chini, muelewane mipangilio yenu na mzungumze. Kwa sababu tukiendelea mna accuse huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, hatutamaliza.
Kweli.
Kwa hivyo mimi naomba kama inawezekana, hebu hata sasa hivi ukimaliza kulima, Enda nyumbani, kaeni chini, muongee. Kama ni mambo ya pesa, muelewane, mimi nitakuwa nakupatia hii pesa, hii ni mahitaji yako, alafu hii ni ya shopping. Eh? Kwa hivyo vile ametumia ile ya shopping unaweza jua, lakini ile ya mahitaji yake ni mahitaji yake, hata uingilie.
Ona Gidi, Gidi, hata aya kidogo tu kidogo tu, hata ukimuuzia tu saa hii, hii mwezi yote nilipeana pesa yote ya shopping yote, unaona hakuna shida, but shida tu kubwa hapa ni Miriam kutokiza.
Eh? Eh. Nataka kumaliza bwana Boni. Hataki kusikiza. Okay.
Kunaweza kuwa kuna jambo.
Aya, Boni, time imeenda, tunaingia kwa habari za saa 3.
Wacha tumalizie, nimalizie.
Na hatuwezi ongea hii kesi yenyu mpaka kesho jamani. Eh?
Wacha nimalizie, wacha nimalizie, nilikuwa namalizia.
Kuna matangazo zimelipiwa lazima zichezwe. Kwa sasa niache pesa kwa sababu ya hii kesi.
Ona, wacha nimalizie Gidi, wacha nimalizie.
Eh.
Iko hivi, kitu advice Miriam, waambie kina mama Queen na mama na wanambale huyu, wa advice Miriam ya kwamba kwa boma kutakuwa na mume na tukuwe na mke.
Eh.
Sasa kuna vitu bibi yako anaweza kuambia na mimi kama mume nisikize.
Hiyo
Tena hii pia mwambie kuna vitu bwanako anaweza kuambia na umsikize pia.
Aya, Mary, nataka tumalizie hii kesi lakini nataka kupatia wanajambo nafasi wapatie ushauri.
Unaona?
Maneno gani ya mwisho ungependa kuambia bwanako bwana Boni? Hebu mwambie tafadhali.
Boni,
Yes mama.
mimi nakupenda.
Ndio mama. Nimekuweza.
Mimi napenda uko mzuri, uko unanipea stress.
Okay.
Nakupenda kabisa na usikie vizuri sana, achana na maneno mengi.
Sasa simu yako nitakuza leo.
Si utakuza, si leo nilikuwa nimengojea bibi anipigie, that's why nimekataa kupigia.
Da.
Imagine nachukua simu yako nichukua hapo namba unanikataza.
Saa hii tu nilikuwa nimepigiwa na producer, nikasema nikikupea utaenda naye wataongea aje na mimi, ndio nikakuzuia.
Oh.
Aya. Aya Boni, maneno ya mwisho.
Sawa. Watu mpya nikwambia, unajua unamaliza muda.
Aya Boni, mwambie maneno ya mwisho matamu tafadhali. Mama, mama, maliza.
Mama, yes, Miriam. Penda sana. Nilichukua wewe peke yake. Penda milele na milele. Hii ndoa ndio utazeekea ndani.
Okay.
Umesikia? Na kuna hata watu wengine mwenye atakuwa. Ukitoka hata kwa hii ndoa hakuna mume mwingine atakuchukua. Nilikwambia kama umezeeka. Nakupenda kama samaki zile za 30 zenye tunakulanga.
Okay.
Haya, kwa hereni, asanteni sana, tunawatakia kila laheri, muongee na baadaye tutakuwa napatia wanajambo nafasi watoe ushauri. Mama, dadi, hawa watu wanaitana dadi na mama. Wanakuwa na tufiti na tufiti tudogo tudogo, wako na kesi ndogo ndogo nyingi. Ati wewe uliniguza jiko sijui nini.
Jiko.
Mama, dadi, ai.